Ndi umefika pale, ndi umefika pale, ndi umefika pale. Mara go. Kwa nini? Wamejipanga na kila mmoja anachezea namba yake. Yaani tunazinguana. Ukituzingua na sisi tunakuzingua. Alafu sio sisi tunakuzingua, kwanza Mungu anakuzingua na sisi tunakuzingua. Wajibika kwa Mungu wako, jina la Bwana libarikiwe. Daudi, mnajua wote, najua mmeshajifunza. Daudi alikuwa baba yake Selemani. Daudi alikwenda na Mungu vizuri katika maisha yake. Ninampenda Daudi maana katika vita vyake kila alipokuwa anapiga anauliza kwa Bwana. Najua kuna siku moja walikuwa wanapigana na Wafilisti. Wafilisti wamevamia na Daudi anataka kwenda kupiga. Biblia inasema Daudi akauliza kwa Bwana. Na kuangalia mama, kwa sababu wewe ni mwalimu wa Biblia utakuwa unajua hicho unachosema. Akasema niwapige? Mungu akamwambia nenda. Na kila alipokuwa anaenda Daudi alikuwa anafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekwenda pamoja na Mungu wake. Sasa Daudi ameshakuwa mzee, anamwachia mwanawe Selemani ufalme. Halafu nilikuwa nasoma, jamani, Bwana asifiwe. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Halafu nilikuwa nasoma hizi habari, anasema yani Daudi sasa anazungumza huku, kama unataka kwenda kujiridhisha utajiridhisha huko. Anazungumza, anasema Mungu wangu umenipa wana wengi, lakini katika watoto wangu wale umemchagua mwanangu Selemani. Jamani, haleluya! Umemchagua mwanangu Selemani. Yaani akaongea mambo mengi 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 mengi, hapo anaongea kwa Mungu. Badala yake anamgeukia mtoto wake Selemani, anasema nawe mwanangu Selemani umjue Mungu wa baba yako. Jamani, haleluya! Yaani umjue, maanake anaposema umjue, uelewe tabia zake, anavyokwenda, anavyotaka wewe ufanye na uwajibike. Sawa, umeanza kumtumikia, lakini sikuachi hivi. Umjue Mungu wa baba zako, jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa, umjue Mungu wa baba yako. Haleluya! Anasema umjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa ukamilifu na kwa moyo wa kumkubali. Anamweleza kwa kuwa Mungu hutafuta tafuta mioyo ya watu. Mungu, jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanangu Selemani, nakwambia na kuelezea tabia za huyu Mungu. Jamani, hebu ngoja nisome kabisa hapa. Angalieni jamani, huo mstari wa 9. Nawe mwanangu Selemani, nawe Selemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Hiyo ni namba 1. Ya pili, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Jamani, ninapozungumzia habari ya kuwajibika na maandiko haya, si linaenda? Yaani ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Unaona? Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo na fikira. Kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote. Jamani, yani kwa mimi kama mimi, mioyo yenu singeweza kuijua. Waswahili wanasema moyo wa mwenzako ni nchi mbali. Kwa hiyo siwezi kuijua, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, moyo wako anaujua. Na ndio maana anasema ukamtumikie kwa moyo wa kumkubali, kwa kuwa Mungu huwa anachunguza mioyo. Lakini kitu ninachopenda niongelee hapa, anasema Tunapozungumzia swala la kumtafuta Mungu, ni mtu anapoingia katika eneo la jinsi ya aina fulani, lazima amtafute Mungu. Ngoja nizungumze kwa habari ya wanafunzi wanaosoma, mfano tu huo. Kuna wanafunzi walikuwa wameingia darasani, sasa wanaandika pale, na ndio maana tunatabiri hata nyinyi wanafunzi mjueni Mungu huyu tunayemzungumzia, tapata faida. Sasa wanaanza mtihani. Mtu anayeongoza katika tumezoea kanisa baada ya shule, mtu anayeongoza kule shuleni sasa amekaa pale anaanza kuandika, amepewa karatasi ya mtihani. Kitu kingine cheusi kikadondoka kutoka huku kwenye paa kama vile kinyesi cha ndege, kama vile sijui nini. Akaangalia huko hakuna kitu chochote. Akaangalia ile karatasi imetapakaa. Aliposema mwalimu, karatasi yangu imeharibika, imekuwa namna hii, akachanganyikiwa na kupiga ruangi na kutoka nje. Jamani, hapo mnaniona vizuri? Wajibu wa mwanafunzi ni kufanya nini? Aliyeokoka, sio wale ambao hawajaokoka. Aliyeokoka anayeingia kwenye kanisa, wajibu wake ni kufanya nini? Wakati anahakikisha kuna mtihani mbele yake, namba moja, kwanza lazima wanakuja kuombewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi wote ambao wanakisha wanakuja hapa, sio hapa tu, na wengine wanaenda wapi TAG wapi, ni kuombewa. Na mimi mwenyewe hapa wiki ijayo naenda shuleni kwetu pale Mlimagata, naenda kuwaombea wanafunzi wanafanya mtihani. Kwanza ni kuombewa. Akisha kuombewa tayari amemaliza, na yeye anamtafuta Mungu. Sasa ameombewa na mchungaji, kazi yake imeisha, lakini yeye anaanza kumtafuta Mungu, yeye kama yeye. Jamani, sijui mnalipata vizuri hapo? Maana asije akaenda tuna maombi ya mchungaji kwamba maombi ya mchungaji ni kweli na yametosha, lakini kama wewe huna ile nia ya kibinafsi, yale maombi ni kama yanaenda halafu yanapaa. Lakini ya mchungaji na ya kwako vikisha kutana, moto unawaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unapotaka kutafuta moto, si unafikiri huku unashika njiti, si ndio? Unashika ganda la kibiriti, si ndio? Halafu huku unashika nini? Njiti. Ukifanya hivi moto unatokea, si ndio? Sasa kama ndio huku una njiti, halafu huku unaweka kwenye mkono, twa, moto utatokea. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema nawe Selemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo wa kumkubali. Lakini NB, ukimtafuta ataonekana, ukimwacha atakuacha. Wewe mwamini, lazima uwajibike kwa Mungu wako. Namna ya kuwajibika kwa Mungu, umekuja hapa, umefundishwa neno, umelielewa, litendee kazi. Hiyo ni moja ya kuwajibika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umefundishwa neno, litendee kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Danieli sura ya 2 mstari wa 17 na ule wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili. Sasa hapo ndio usikilize vizuri. Yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme, huwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa ufahamu wenye maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Hapo uelewe hapo jamani, mko pamoja na mimi eh? Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake, na kushukuru Nakuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uweza, ukanijulisha haya tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sasa ninaomba tujifunze kidogo, sikiliza habari hii. Najua unaijua na usikilize habari hii, kuwajibika kwa Mungu. Hawa wakina Danieli, Meshaki na Abednego walichukuliwa Israeli wakapelekwa Babeli. Babeli nchi ya miungu, wakaenda kule na kukaa kule kama mateka. Wakiwa kule, watu wa Babeli walikuwa wanaendelea na miungu yao. Siku moja huyu mfalme wa Babeli aliota ndoto. Cha ajabu, ameota ndoto halafu amesahau. Jamani wenzangu, hapo mnanipata vizuri? Nisikilizeni vizuri. Ameota ndoto halafu amesahau. Akawaita waganga na wasihiri na wakina nani, akasema jamani, njoni. Sasa mimi nasemaga hivi, mapepo yake ya kuua yalikuwa yamepanda. Yakasema nimeota ndoto, lakini ile ndoto nimeisahau. Naomba mnijulishe tafsiri yake. Naomba mnijulishe tafsiri yake. Waganga na wasihiri na wakina nani wakasema, mfalme, sisi tunaomba utusimulie hiyo ndoto. Tukiipata tu tutakwambia. Maneno ya mfalme huko anasema, waongo nyie, mnataka kuniepuka mimi kwa habari ya ndoto kwa sababu nimeisahau, mtaniambia. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Hebu jaribu kufikiria hapo. Sasa hapa kuna waganga na wasihiri na wakina nani ndio wapo, lakini sasa ndoto jamaa amesahau. Wakasema mfalme, ukisoma maneno yake jamani huku nyuma, mimi nazungumzia maneno yake huku nyuma, anasema mfalme, hakuna atakaye kueleza kuhusu jambo hilo, labda wanajaribu kukisia, labda ni miungu isiyo na kikao duniani na mtu yoyote. Jamani, mnanielewa hapo? Hakuna anayeweza kukueleza, labda ni miungu ambao hawana kikao na mtu yoyote. Habari ikatangazwa na wakina Danieli, Meshaki na wenzake wameelewa kuna kitu kinaendelea. Wakasema jamani, waiteni. Na wale sio wanaitwa kuja kutafsiri ndoto, wanaitwa ili waje wachinjwe, kuwajibika. Danieli na wenzake wakafikiria hivi, sisi si tumetoka Israeli, si tuna Mungu na Mungu wetu ni mkuu, hawezi kushindwa, na hata jambo hili Mungu anaweza kutuongoza, Mungu anaweza kutueleza. Basi twendeni kwa Mungu wetu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Twendeni kwa Mungu wetu. Mungu huyu anaweza. Kuwajibika kwa Mungu sasa. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Kuwajibika kwa Mungu. Mungu wetu anaweza. Huyu hawezi yani mapepo yake ya kuchinja. Mimi nasema yule alikuwa na mapepo ya kuchinja. Yani mapepo yake yanataka ya wazuru wale watu. Wakaenda mbele za Mungu, Danieli na wenzake. Sasa hapa anasema wanawajibika, maana wanajua, maana wanaelewa, wanaye bonge, yani sio atakayewaponya, ila wanaye Mungu ambaye atawapa ile ndoto, hata kama mfalme amesahau, lakini yuko Mungu asiyesahau ambaye atatoa tafsiri. Jamani, mnanipata vizuri hapo? Nafikiri wakaenda wakaanza kuomba mbele za Mungu. Sijajua Wanyakyusa nasikiaga anasema mwe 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 mwe, sijajua tafsiri yake. Labda walianza mwe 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 mwe, we mponjoro mpoki, wakaanza. Lakini cha msingi Mungu aishie milele ambaye wanawajibika kwake, akaanza kulileta lile ambalo mfalme aliota amesahau, akaanza kulileta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaanza kulileta kitu kimoja baada ya kingine. Lakini jamani, kisa ni nini? Kwa sababu hawa watu watatu wanajua kuwajibika mbele za Wako. Wakaomba, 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 wakapewa tafsiri yake. Watu wengine wanapozungumza na watu wa Mungu huwa wanazungumza kama kwa kuwakejeli, kama kwa kuwadharau, kama kwa kuwaona hawafai, lakini watu wa Mungu ni zaidi ya watu wanavyowafikiria. Watu wa Mungu ni zaidi ya watu, yaani wewe ni zaidi ya watu wanavyokuona na wanavyokufikiria. Sema amen. Sasa mtumishi wa Mungu huyu anajua uweza wa Mungu na nguvu zake. Naomba niangalie mstari wa 21. Anasema yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa ufahamu na maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 22, yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Akamhimidi Mungu kwa ajili ya kupata ile tafsiri. Kwa nini? Amewajibika. Sikiliza nikwambie mpendwa mwenzangu wa Kikuyu, usitishwe na chochote kitakachosimama mbele yako, lakini wewe ni lazima uwajibike kwa Mungu wako. Haleluya! Yaani ya kusimama mbele yako yatakuwa mengi, hayatakuwa mawili, hayatakuwa matatu, yatakuwa mengi, lakini wewe ni lazima uwajibike kwa Mungu wako. Biblia inasema, wakasema sasa basi nenda ukamtaarifu. Sasa mzee wangu nikufanya wewe ndio mfalme. Arioko nenda ukamwambie. Akaenda kwa mfalme. Mfalme, nimekuja. Unasemaje? Kuna mtu ambaye anaweza kutafsiria ndoto yako. Yuko wapi? Mlete. Wakamleta. Sasa mimi ndio natafsiri. Nasema mfalme, sema uliota ndoto sawa, ukaona dhahabu kubwa, ndio, kichwa kiko hivi, ndio, kifua kiko hivi, ndio, na miguu iko hivi, ndio. Yaani mfalme anapoongea pale ni kama ndio anamkumbusha kile kitu alichokuwa ameota. Kwa nini yuko mtu, wako watu walioingia mbele za Mungu wamewajibika. Wajibika kwa ajili ya taifa lako, wajibika kwa ajili ya kanisa lako, ili tupone. Haleluya! Jamani, mimi nawaambia hivi, mtu akiwajibika, mchungaji, yani washirika wako wote, kila mtu akiwajibika kwenye sehemu yake. Hivi nyinyi, ngoja mimi niwaambie, hivi wale watu wa mpira unafikiria huaga wanafunga wamesimama mahali pamoja? Wanasema wewe namba 5, wewe namba 6, wewe namba 7, wewe namba 8, haya anza kucheza. Halafu anasema inabidi tucheze pasi. Halafu akishapanga wanapanga la kwao hivi. Jamani, inabidi tucheze pasi. Haya tucheze pasi. Ndi, umefika pale. Ndi, umefika pale. Ndi, umefika pale. Mara go. Kwa nini? Wamejipanga na kila mmoja anachezea namba yake. Lazima na wewe uchezee namba yako. Shadraka, Meshaki na Abednego walichezea namba yao, wakasema, enyi watu wa Babeli, ninyi mna miungu, sisi tuna mengi. Tumefundishwa kule kwetu ni namna gani ambavyo tunaenda na Mungu wako. Hivi wewe kwa nini unaoga? Kwa nini una mashaka? Umeshafundishwa kwa habari ya Mungu, unamjua, unajua matendo yake, halafu unakuwa na woga. Wajibika kwa Mungu wako lina. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mapepo yake ndio hapo, ndio hapo. Hii kwa hivi, ndio hapo, ndio hapo. Ukienda kule mbele utaona anasema jamani, hakuna menge ila kuna Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mtaani kwako mpaka waseme kuna Mungu. Haleluya! Mtaani mwako, kijijini mwako na kila kona unayoishi wewe, jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kuwa na woga, hata kuwa na mashaka. Mungu yupo, mtenda maajabu, Jehova Mwokozi, mtenda miujiza. Kazi ukimtafuta. Daudi alijua siri hii, akasema, nawe Selemani mwanangu, ujue Mungu wa baba zako, ukimtafuta ataonekana kwako, ukimwacha atakuacha. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tafute Mungu, wajibika kwa Mungu. Umefika mahali pagumu pa matatizo, Ingia ndani chumbani kwako, kanisani kwako, mwambie Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe ni Mungu wetu. Halafu Mungu anasikia hivyo, anasifiwa, anaona mwanangu anasema naweza, na kwa sababu ninaweza naenda kumwezesha. Haleluya! Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, ngoja mimi niwaambieni kitu kimoja. Mchungaji, napenda kutaja taja kwa sababu kwa kibali chako nimekuja na wazee wa kanisa jana nimeshasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu hawatuamini sisi kwamba tumeokoka kwa kuwaambia. Mimi nilipokuwa nimetoka kwenye dini, sasa hatutaji dini hapa, si ndio? Kwenye dini yangu ilikuwa nzuri sana. Yaani ile ukinywa pombe hawakuteki. Ukiwa na wanawake wengi vizuri, lakini wewe pelekaga michango kanisa kwenye dini yangu. Sasa nikiwa kwenye ile dini mimi nikaondoka, jamani, nawapa ushuhuda watu wote. Jamani, haleluya! Nikaondoka. Ninapoondoka, unajua mtu anaweza kumtafsiri mtu kama anavyotaka mwenyewe. Yaani hapo mchungaji Jonas, mtu akitaka kukutafsiri atakutafsiri kama anavyotaka mwenyewe, atapata majibu yake, ataweka saini, atamaliza na atatembea kwenye ule uwepo. Na mimi wakanitafsiri, wakasema huyu anaenda kule, anaenda kutafuta uchungaji kwenye dini hiyo ya Pentekoste, maana ni vidini hivi, yaani kule kwetu ilichelewa kuja, ni vidini vidogo vidogo hivi, anaenda kutafuta uchungaji. Unaona? Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo niliyotafsiriwa, nilizalauliwa. Jamani, mnanielewa ninachosema? Nilizalauliwa. Yaani mimi ninasema hii aya, hata wewe utazalauliwa, lakini mimi siri leo nakupa. Haleluya! Nikazalauliwa, nikawa natembea hivyo, nikawa naishi hivyo. Baada yake tukaanza kanisa, mimi na mke wangu na dada yangu moja anaitwa Monica, tukaanza. Wakasema lakini mimi sikuanza hivyo kwa nia ya ndani kwamba natafuta uchungaji, ila mchungaji Sandia anasema simwanze kanisa, mbona nyinyi si wengi, hata mikesha tulikuwa tunashindwa kuifanya. Wakati mwingine anasema Sandia lete watu, mpaka mchungaji Sandia unajua ni mwinjilisti, akasema unajua wewe kijana hujiamini, lazima ujiamini. Wewe unafikiri kila siku watu watakuwa wanakuja mnakesha nao, lazima jiamini. Mimi lile neno mama siku ile nikasema ameniumiza. Kwa nini amesema sijiamini? Ameniumiza. Nikamwambia jamani, naomba tukeshe basi. Tukawa tunakesha, tunaomba, Mungu anafanya maajabu, wao wanaendelea kuzomea. Nakwambia wewe nakutia moyo, haleluya. Na kama anaendelea kusomea, unaona ndio alikuwa anataka, unaona ndio alikuwa anataka, unaona. Sasa mzee mmoja alikuwa na mapepo, akaenda akasema, jamani, naomba mniombee, haya mapepo yananitesa, naomba mniombee. Jamani, hivyo huduma namna ilivyoanza, naomba mniombee. Wanachukua Biblia, hati mtu ana mapepo eti wanamwekea nani kichwani ili atoke, halafu anachukua kitabu cha sala wanasomea mapepo, na yale ni majeuri kupita kawaida. Hiyo Biblia, yaani hiyo Biblia kama huna neno Biblia, mapepo yanaona ni karatasi. Halafu kitabu cha sala kwanza hayayajui, yenyewe anamjua Yesu na nguvu zake. Haleluya! Yaani nataka nizungumzie namna ya kuwajibika na namna heshima ya Mungu jinsi inavyokuja. Akaenda akasema, akilala anasema hayajatoka. Wanarudi tena, hayajatoka. Wakasema, bwana mzee, tusikucheleweshe. Tulikuwa na kijana mmoja hapa amehamia kule pembeni, ana kanisa lake, yaani pembeni kabisa ile ya kijiji, maana huku kijijini walitukataa, wanasema kanisa ya kulialia na nini ya kishenzi hatuyataki. Kule tukaenda kule, akasema yeye amesimamisha kanisa lake kule. Tulikuwa naye hapa, alikuwa anafanya maombezi, ila akasimamisha kanisa lake kule, mfuate, ila huyo anaweza kukuombea. Akaletwa na familia yake. Alipoletwa na familia yake, akasema na mapepo, yaani anaondoka anaenda kutengeneza kibanda huko, anaishi. Akasema aha, basi tukaanza kuomba.
Jamani, haleluya! Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, yule mzee akafunguliwa. Jamani, mnanipata vizuri? Akafunguliwa. Sasa amefunguliwa, akaanza kuwajibika kanisani. Ndio maana mimi nataka mshirika lazima uwajibike. Haleluya! Ni lazima uwajibike. Akaanza kuwajibika kanisani. Saa 10 wanaona na kafimbo chake anaenda kanisani. Saa 10 wanaona na kafimbo chake. Sasa watu wanajiuliza, kulikoni? Akasema mzee huyu si ndio yule wa mapepo? Sasa ameenda kwa Bryson amemwombea, sasa siku hizi anasali kwake. Kulikoni? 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 Jamani, mnaniona vizuri sasa? Haitoshi hiyo, wengine wakaja wakafanyiwa miujiza ya mapepo. Sasa watu wenyewe wakaanza kusema kwamba, yani baada ya jina langu na dharau zao, wakaanza kusema mchungaji. Watoto wadogo wanasema shikamoo mchungaji. Wale kaka zangu wanasema mchungaji mdogo wetu. Kwa nini? Maana wameona kitu cha ziada. Sijawaambia mimi, ila wameona. Mchungaji hongera sana, maana jana umetangaza na ndio mimi nilikuwa natazamia sasa mchungaji waambie niliwapa. Kumbe kwanza nisikufundishe, unajua mwenyewe. Ndio maana mchungaji akasema naomba omba maombi ili nguvu ya Mungu iwepo hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili nguvu ya Mungu iwepo hapa. Kwa hiyo heshima ilianza kuja kwa ajili ya yale matukio waliokuwa wanaona. Walikuwa wanaliona vingine, baada yake wakaliona vingine. Jamani, mnalipata vizuri? Walikuwa wanaona ni kama mchungaji niliyetaka uchungaji, lakini kumbe ni mtumishi wa Mungu niliyotoka mbinguni kwa ajili ya kuwasaidia jamii na mioyo ya watu. Haleluya! Danieli, Shadraki na wenzake ndivyo walivyowaona katika wilaya ya Babeli. Waliwaona watu wa kawaida. Kasema nyinyi msituone sisi kama ni watu wa kawaida. Sisi ni watu zaidi ya watu. Sisi tunawasiliana, tunapiga simu mbinguni. Wakati ule simu zilikuwa hazijaja, anasema tu tuna mawasiliano. Network yetu inashika mbinguni, network yako inashika mbinguni. Haleluya! Weka vocha. Swala la kuweka vocha ni wajibu wako, sio wajibu wa mtengenezaji wa simu, ni wajibu wako. Swala la kuweka vocha ya mbinguni ni wajibu wako. Haleluya, ni wajibu wako. Wakapiga simu mbinguni. Grrr. Mzee wa siku akaitikia. Ehe, mnasemaje? Shadraka, Meshaki na Abednego akasema, mapepo ya huyu mfalme yamecharuka, yanataka yawaue watu. Unasemaje? Akasema, ha, kazi hiyo ndogo. Mbona alipokuwa naota mimi niliona. Aliota sanamu lina kichwa hivi, mabega hivi, miguu hivi na nini iko hivi. Nendeni mkamwambie yule. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yaani ndivyo watakavyokuona. Naomba wajibika kwa Mungu wako aliye je. Heshima inatoka kwake. Haleluya! Heshima inatoka kwake.
Amen.
Jamani, haleluya. Na hii naye jamani imekuja, ngoja niseme kidogo halafu niendelee mbele. Mama alishuhudia, alisema kwamba alienda kufanya semina kwa wa KKT siku za mwanzo. Utakumbuka eh? Alafu anasema alikuwa na mitumba na viatu vyenyewe hoi ni tabani. Akafanya semina, akaona teksi, mama nakumbuka. Akaona teksi baba, akaona teksi inamleta. Ndivyo unaweza kuonekana wewe kwa watu, lakini aliye ndani yako ni mkubwa. Haleluya! Aliye ndani yako. Unasikia? Sio mimi ninayeimba, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi. Mama anasema kwamba alipoenda na mitumba, mama mimi nakumbuka sana. Anasema alipoenda na mitumba yake kule, sasa wanaangalia ualimu. Sikiliza nikwambie, wanadamu na tabia zake. Kwanza ukienda mtu anakusoma kuanzia kiatu chake. Yaani wewe mama Kiwele ubishe ndo hapo. Yaani mtu anakusoma kuanzia kiatu mpaka kichwani. Yaani hiyo upende usipende. Lakini sikiliza tangazo ambalo unatakiwa utangaze wewe. Unasema nyie someni viatu kuanzia viatu mpaka kichwani.
Lakini kuna msiyemuona. Haleluya! Wakamsoma wakasema, pamoja na viatu vyake na mitumba anafaa kurudi na teksi mbalimbali. Bongo sio mjinga, anapanga jeshi lake la kumshambulia shetani. Sema amen. Anapanga jeshi lake, jeshi lake. Wewe ni jeshi la Bwana. Ndio maana Biblia inasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Haleluya! Kanisa la Kikoyo ni jeshi kubwa, sema amen. Lakini jambo kubwa, tumia karama yako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi wewe kwa nini wanakukokota kokota sasa? Karama mbona ni ya kwako? Kwa nini watu wanakukokota kokota? Yaani wewe ni lazima ufanye kazi, wajibika wewe mwenyewe kwa Mungu. Mbona sisi kwanza kukuona tu tunafurahia. Hujasema neno, tumekuona tunafurahia. Ukishika maiki ukiimba, je, unasema praise group. Nini? Sasa simseme nyinyi. Hiyo hiyo. Ya tena kile chombo tena wewe unatuzingua. Unaelewa siri moja? Ukituzingua na sisi tunakuzingua. Yaani tunazinguana. Ukituzingua na sisi tunakuzingua. Alafu sio sisi tunakuzingua, kwanza Mungu anakuzingua na sisi tunakuzingua. Wajibika kwa Mungu wako, jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi wapendwa nakwambia, wajibika kwa Mungu wako, huyu aliyekuita, huyu aliyekuweka. Jamani, haleluya! Unajua jamani, mtu akiwajibika kwa Mungu, hata sura yake ikiwa mbaya inakuwa nzuri. Jamani, kweli sio kweli? Jamani, sisi zamani tulikuwa tunavaa mtanje. Tulikuwa tunavaa mtanje. Sasa angalia tunavaa namna hii. Si Mungu huyu jamani. Jamani, mnanipata vizuri hapa? Hebu tutoke sasa kwenye kuwajibika kwa Mungu, tuje kuwajibika hapo kwa Mungu. Tumemaliza kuwajibika katika familia yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwajibika katika familia yako. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na mstari wa 3. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7. Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Mimi ninasema mwanamke na mwanamke na mwanaume, abiria, chunga mzigo wako. Ukiona network ya baba haisomi vizuri, anza kujipanga kurudisha moyo wake ili kuomba kwenu kukubaliwe. Ukiona na wewe baba hasomeki, na wewe baba ukiona mama hasomeki, weka vizuri network ili isomeke. Sema amen. Jamani, haleluya. Wajibika katika kanisa lako. Nimesema tunawajibika katika maeneo mangapi kama mtakumbuka? Matatu, si ndio? La kwanza, la pili, la tatu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. La pili, la tatu ni kanisani kwako. Wewe kama muamini lazima unakuwa na, jamani, mimi makanisa ya mjini siyajui, lakini historia ya makanisa ya mjini nayasikia. Nasikia. Mnaelewa jamani? Yaani Mkristo wa makanisa ya mjini hela moja nasikia Jumapili nyingine yuko hapa, Jumapili nyingine yuko hapa. Makanisa anaonja kama tulivyokuwa walevi tunaonja pombe. Mara anaonja kanisa hili, mara anaonja kanisa hili, mara anaonja kanisa hili. Na wakati fulani anakuwa hana hata ile kanisa maalum. Mimi nasema mshinde katika jina la Yesu. Wajibika katika kanisa lako. Haleluya! Lazima uwajibike katika kanisa lako, kanisa linalokulea, kanisa linalokuombea, kanisa linalokutambua kwamba wewe ni mshirika wa kanisa hilo. Lazima uwajibike katika kanisa lako. Hiyo ni lazima na ni ya msingi sana katika maisha haya. Usipofanya hivyo, kuna makosa mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Usipofanya hivyo, kuna makosa mengine.
Ukiwajibika katika kanisa lako, lazima utakuwa mtii kwa kanisa lako. Ibrania 13 mstari wa 17. Maana yake ni mtu na kanisa lake, anawajibika kwa viongozi wake wanaposimama kwa ajili ya maonyo, wanaposimama kwa ajili ya kumrekebisha, wanaposimama kwa ajili ya kumsahihisha. Biblia inasema lazima uwatii, kuwatii. Jamani, Bwana sifiwe. Anasema wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, isingewafaa ninyi kufanya hivyo. Kuna kijana mmoja pale kwetu alikuja akafikia kwa mshirika. Sasa wakawa wanafanya kazi yake. Anasema, mchungaji, mimi nimempenda yule. Akasema, hebu niambie jinsi ulivyompenda. Anapoanza kuomba, anaanza kuomba, yaani atamtaja mtu. Yeye ni mshirika jamani, sio mchungaji, ni mshirika. Anamtaja mtu na jina lake. Ataanza, baba msaidie mchungaji na mama mchungaji, msaidie mzee wa wazee wa kanisa, labda siwataje majina, atasema mashemasi, atasema na washirika wote, baba ninaomba. Sasa unapomwona huyu anaomba hivi, watumishi wa Mungu ni zaidi ya huyo. Haleluya jamani, Bwana sifiwe. Jamani, simseme amina sana. Bwana sifiwe. Anasema watiini, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, na kama hivyo isingeweza kuwafaa ninyi. Jamani, tu mimi niseme kidogo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Nilivyokuwa nasikia mimi wakati mimi nimeanza kazi, nilivyokuwa nasikia mimi nikimwambia mama, nafikiri hebu mimi niseme ya kwangu, mama na wewe utasema ya kwako. Sasa jipange sawa sawa. Yaani wakati ule mtu akiokoka, halafu baadaye unasikia kaanguka. Yaani tulikuwa tunasikia vibaya na mke wangu. Yaani wakati mwingine mkisikia na kunywa pombe, yaani hata chakula hamli. Yaani mnaona vibaya kupita kawaida. Kuna mshirika mchungaji, hongera sana. Kwanza mimi niseme hongera kwa sababu ya corona tu tungesalimiana. Hongera pale jana ukawaweka wale washirika kwenye gari. Ni wamkoze, si ndio? Ukaenda nao pia ukarudi nao hivi. Hongera sana na Mungu akubariki sana. Yaani kuna mshirika mmoja aliokoka ana deni la shilingi 600. 600 ya zamani, sio 600 unayoifahamu ya leo. 600 ya zamani. Mtu anakuja anasema namdai hela shilingi ngapi? 100, nampa. Mwingine anakuja namdai shilingi ngapi? 50, nampa. Nikalipa mpaka deni la shilingi 600 likaisha. Tatizo lililokuja, yule mtu akaanza madeni mapya. Niliumia kupita kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiwa hapo nikisikia mshirika amepata tatizo fulani au ameumia kwa namna fulani, tulikuwa tunasikia vibaya, yaani hata kula hatuli, hata kama hatujafunga, lakini hatuli, tunajisikia vibaya. Mama, karibu na wewe.
Kimungu. Yaani hivyo ndivyo ambavyo Mungu ameweka tu moja kwa moja.
Sawa.
Kama vile ambavyo inakuwaga kama vile kitu kidogo wanapofunga ndoa wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Mungu asikitenganishe. Sawa.
Baada ya mwezi mmoja hii ndoa, ukisema kwamba nenda nyumbani, hakubali. Hata akienda taka siku hizi anataka kurudi wapi?
Mbili.
Kwa mume wake, kwa sababu tayari wameshaunganishwa.
Unganisha.
Kwa hiyo mchungaji na kanisa, akishaitwa mchungaji, yani tayari amekuwa baba wa familia ile moja kwa moja.
Sawa.
Kwa hiyo mshirika anapokuwa anaumia au amepata tatizo, mchungaji analibeba kama vile la kwake mwenyewe.
Sawa. Sawa. Ya. Chukua hiyo maiki. Jamani, haleluya. Amina hiyo kidogo, haleluya. Mtumishi wa Mungu aliyeandika kitabu cha Waebrania alipoliona hili akasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Jambo hilo lisingeweza kuwezekana kwenu, hilo linawezekana kwa wana wa Mungu na watumishi wa Mungu.
Na Nilikuwa na tafakari kwa habari ya Yakobo. Ni Yakobo yule ana watoto 12. Ehe. Sasa katika wale watoto ukisikiliza yale maombi ya Yakobo alivyokuwa anawabariki wale watoto, nenda kasome habari hizi utaziona. Wale watoto waliowajibika vizuri, maana kila mmoja alikuwa anapita mbele ya nani? Ya Yakobo, katika wale watoto 12. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anapita mbele ya Yakobo, na Biblia haisemi kwamba Yakobo alikuwa ameandika maombi aliyokuwa anawaombea wale watoto wake. Hapana, mtoto akipita anaanza kuteremsha maombi, kwa maana kwamba maombi yale yalikuwa yanashuka kulingana na jinsi alivyokuwa anawajibika kwa wazazi wake. Tupo hapo jamani? Maombi yalikuwa yanateremka kulingana na vile ambavyo wale watoto walikuwa kila mmoja anavyowajibika kwa nani? Kwa mzazi wake. Kwa hiyo unakuta anamwombea, anaomba, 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 akimaliza anapita, anakuja mwingine, anaomba, anaomba, unakuta wengine yani amesema wewe utakuwa kama punda mwitu, sijui utakuwa unabeba mizigo. Umeona eh? Utakuwa unabeba mizigo, lakini hatusomi kwamba alikuwa anaandika. Kulingana na alivyokuwa anawajibika kwa wazazi wake, alivyokuwa anawajibika kwa baba yake Yakobo. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya uwajibikaji katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu peke yake ndiye ambaye utapita mbele yake, alafu atateremsha maombi kulingana na jinsi ambavyo ulikuwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuwasimulia nikasema hivi, zamani baba watakuwa wanakumbuka kitu kama hiki, maana nimekifundisha sana tu, faida ya uwajibikaji kanisani.